Ghafla nimemkumbuka Uncle Mrisho Khalfan Ngassa katika ubora wake. Maisha yanayoyoma kwa kasi. Kwa sasa yupo mitandaoni akiposti video zake na kuelezea kila anachokifanya katika maisha, huku katika soka amebakia kuwa shabiki tu. Baada ya Edibily Jonas Lunyamila kutamba sana katika soka kwa miaka mingi kama winga, Mwenyezi Mungu alituletea Anko Ngassa. Hawakuwahi kufanana kwa mambo mengi, lakini pande za pembeni wanaweza kuwa wachezaji bora wa zama zao waliokabidhiana vijiti. Ngassa alikuwa winga bora kwa sababu alikuwa ana kasi na matumizi mazuri ya akili katika eneo la mwisho. Angeweza kufunga mwenyewe kwa ustadi mkubwa na angeweza kupika mabao kwa wenzake. Kasi yake haikuwa ya mwenda bure. Achilia mbali mikimbio yake upande wa pembeni, lakini Ngassa pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kukimbia eneo la katikati na kusababisha madhara makubwa kwa wapinzani. Alichohitaji ni nafasi ya kukimbia tu. Lakini hata kama kungekuwa na kundi kubwa la maadui mbele yake, alikuwa na uwezo pia wa kupiga chenga. Anabakia kuwa mfungaji bora wa muda wote katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ingawa taifa hili lilibarikiwa kutoa wachezaji mahiri wamewahi kukipiga katika timu ya taifa kwa mafanikio. Usiwasahau akina Zamoyoni Mogela. Kwa kizazi cha 2000 au karne ya 21, ni dhambi kubwa kuzungumzia wachezaji waliofanya mambo makubwa bila kumzungumzia Mrisho Ngassa. Khalfan Ngassa Babu alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 1989 katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Kijana huyu alipata mafanikio makubwa ya soka akiwa anatumikia timu ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga. Alijiunga na Yanga mwaka 2006 akitokea Kagera Sugar ya Kagera. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga, alikuwa na kasi kubwa akiwa na mpira, alikuwa msumbufu muda wote. Ngassa huyu ndiye yule ambaye aliandikwa katika bango moja kubwa lililoshikwa na Mtanzania kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Zambia dhidi ya Taifa Stars katika uwanja wa Taifa. Bango hilo lilisomeka na nukuu, "Who is Samatta? We have Ngassa." Mwisho wa kunukuu. Baadhi ya wadau wa soka waliandika hivyo kutokana na mchezaji wa Tanzania na TP Mazembe kipindi hicho Mbwana Samatta kutokuwepo katika mchezo huo. Inahitaji ujasiri mkubwa kusema hivyo, lakini Ngassa alithibitisha hiyo kauli kwa kuipatia bao moja la ushindi Tanzania mpaka dakika ya 90, Taifa Stars 1 Zambia 0. Zama zake zimeshafika ukingoni, huku anatuachia jina lake ili vizazi vya baadaye vikisimuliwa au kusoma wachezaji wa zamani, ikiwa anatajwa Sunday Manara, Peter Tino, Zamoyoni Mogela, Kibadeni Mputa, basi na yeye awekwe ndani. Mrisho Ngassa anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyecheza michezo mingi katika timu ya taifa. Pia ndiye mchezaji ambaye anashikilia rekodi ya ufungaji bora wa muda wote katika timu ya taifa akiwa amefunga magoli 26. Mrisho Ngassa aliwahi kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2009 2010 akiwa Yanga. Amekuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika akiwa na goli 6 mwaka 2014. Alikuwa mfungaji bora wa CECAFA 2009. Huyo ndiye Mrisho Ngassa